Manyanyaso ni neno pana, lakini inaweza likavunjika vunjika zile hatua. Tutajie aina ya manyanyaso, hatua ambazo ulijaribu kuzichukua kuyaondoa manyanyaso, kwa sababu mwisho wa siku mtu akikunyanyasa hivi utataka kujua kwa nini unaninyanyasa.
Of course.
Umejaribu hatua gani? Umejaribu kufanya nini ili mpaka utufikishe watu wasema jamani, nikafika sehemu nikasema no.
Huu uamuzi aliyoufanya maybe ulikuwa uamuzi sahihi.
Mimi niliambiwa mwanzo nauza mechi.
Uliambiwa?
Nauza mechi na baadhi ya viongozi, sio viongozi wote. Baadhi ya viongozi waliambia nauza mechi, kama huwezi kucheza mpira rudi Pemba huko. Umenifahamu? Matusi yakawa mengi, lakini nikaendelea kuvumilia, lakini yote haya ikawa haitoshi.
Ilianza lini?
Ilianza muda nauza mechi.
Ya unaambiwa unauza mechi.
Umenifahamu? Viongozi wanasema, baadhi ya viongozi wanasema Fei anauza mechi.
Unafuatwa baadhi ya viongozi na huwezi kuwataja, lakini unawajua.
Siwezi kuwataja. Na unajua vizuri, na nishakutana nao na nishawaambia kama bana, mmeniambia 1 2 3.
Kwa nini walikuwa wanakuambia unauza mechi?
Siwezi kujua. Siwezi kujua.
Walikuwa wanasema pembeni au walikuwa wanakufuata wewe mwenyewe kukuambia kwamba unauza mechi?
Hawanifuati mimi. Hawanifuati mimi. Walikuwa wanaongea na ni mtu ndani ya ile kamati yao au ndani ya uongozi wao alikuwa ananipa ile maneno ananiambia, lakini mimi nikaona acha nivumilie. Lakini nikimpigia simu mtu ambaye alisema anipokea simu.
Hapokei simu.
Apokee simu zangu, nikimtumia SMS harudishi SMS.
Na ni kiongozi mwandamizi katika klabu ambaye ana umuhimu,
Kiongozi katika klabu na ana umuhimu mkubwa.
anasema unauza mechi.
Lakini anauza mechi kama kucheza kwa Mpemba huko, matusi yamekuwa mengi. Isitoshe mamangu anakuja, wanamdhalilisha pale, anakuja yani
Wanamdhalilishaje mama?
ndio hivyo, wanamtolea maneno ya kashfa, wanamtolea maneno ya kashfa, matusi yamekuwa mengi. Mamangu mimi, unajua mama akazungumza kitendo cha ile video ya kuchukua ugali maskari, akazungumza kwa uchungu. Umenifahamu? Na ugali maskari mimi sijala leo kwa uongozi huu, hapana. Nimekula uongozi ambao uliopita.
Japokuwa mambo yalikuwa magumu.
Alipokuwa mambo kabla mkataba mpya, mambo yalivyokuwa magumu, mama akaniambia Fei, vumilia.
Kabla mkataba mpya.
Mimi mshahara miezi mitatu, miezi minne nilikuwa sipati. Na ningetaka kuvunja mkataba, ningevunja tangu kipindi hicho.
Ngoja sasa. Mara ile ya kwanza ile.
Mara hiyo ya mwanzo ambayo mimi sipati mshahara kwa wakati.
Mama akawa anakwambiaje?
Mama akaniambia vumilia mwanangu, kama riziki yako utapata. Sasa hivi timu unajua hali yake. Umenifahamu? Stahimili. Lakini leo hii anakuja watu wanamtukana ni mkubwa.
Watu walikuwa wakimtukana bi mkubwa au kumsema vibaya bi mkubwa ni watu ambao ulikuwa unawasikia.
Nawasikia na nimeona klipu zao, wanakaa na wanachama, wanakaa na wananchi, wanamtukana bi mkubwa. Hivi ingekuwa mama yako ungejisikiaje?
Hili la kumtukana bei mkubwa ni lilianza mwanzo kabla mgogoro kuanza ama ni katika nyakati hizi za mgogoro? Kwa sababu ningetamani sana kujua
Mama walimtukana kabla ya mgogoro, alikuwa wanamtusi.
hata kabla ya mgogoro. Lakini ambayo sababu ilikuwa ni ipi?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kwenye ile issue ya kwanza
Mimi nimeenda kushtaki kwa wazee wangu baada ya kupitia manyanyaso katika klabu.
kwenye manyanyaso. Okay.
Nimeshtaki kwa wazee wangu, wazee wangu wakaniambia vumilia.
Ngoja, haya manyanyaso ya ule mkataba wa kwanza.
Mkataba huu si mkataba ushaisha.
Ule ulishakuisha. Ule ulipitia tabu.
Huu nilipitia tabu.
Na mama alikwambia vumilia.
Vumilia.
Mkaja ukaingia kwenye mkataba wa pili.
Mkataba mpya.
Mkataba wa kwanza ulikuwa unasema kuna wakati unakwenda miezi mingapi haulipi mshahara.
4, 5 silipi mshahara. Lakini nilikuwa na mama ananiambia vumilia. Sometimes pesa yake anatoa yeye ananipa mwana kula. Lakini pambanie kwa sababu mama yangu anaipenda sana Yanga.
Mama shabiki wa Yanga.
Mkubwa sana.
Hiyo exclusive nyingine.
Mshabiki wa Yanga ni mkubwa na anaipenda katika mtu ambaye alikuwa ananipa support nipambanie Yanga ni mama yangu mzazi.
Okay. Pale tunakuwa tunatamani uzungumze ili tuweze kujua mpaka tufike kwa mpaka hatua ambayo unasema sasa hapa naamua kuvunja kila kitu.
Mimi kama nilivyoeleza awali kwamba tangu nilipoingia Yanga, si ndio? Nilikuwa napitia tu magumu, lakini hukuwahi kuona mimi nimevunja mkataba au nimefanya kitu chochote kibaya. Umenifahamu? Lakini mkataba huu tangu naingia mkataba huu mpya ndio umekuwa manyanyaso yalipoanza. Si umenifahamu vizuri eh?
Ongeza sauti tukusikie.
Hata sign fee yangu imekuwa shida ambayo mkataba nilioingia. Mshahara wangu unapewa lakini unapewa na kusimbuliwa. Naambiwa unauza mechi. Si umenifahamu? Sio mechi. Mimi nishalia uwanjani, nadhani nyote mnajua. Nishalia uwanja, nishatoa chozi, lakini watu hawajui mimi nilikuwa nalilia nini. Lakini kiongozi anakutukana kama huwezi utarudi kucheza mpira, utarudi Pemba huko. Usilete matusi anakutukana. Lakini nikaendelea kuvumilia. Umeona? Lakini sasa nikimwadisia familia au nikaa na familia nikiwaambia, wananiambia vumilia.
Naomba mimi ndo ninapitia mashida ya huku, nyie hamjui. Kila siku zikenda, bi mkubwa akaja Dar es Salaam. Bi mkubwa wakamweka pale Salamanda kuanzia asubuhi sijui mpaka saa jioni. Alafu pale wanamchukua pale wanampeleka wanamleta tena Avic Town. Hivi mamako angekuwa anafanywa kama hivyo, wewe ungejisikiaje? Na haitoshi, bado wanamtukana. Wanampa maneno mabovu, wanampa kejeli. Alafu mtu kwa sababu kapoa tu macho matatu anakaa na wananchi, anawaaminisha wananchi kwamba mimi mbaya. Alafu mamangu anamtukana. Mamangu anamuita mimi andazi. Mamangu ndio msimamizi wangu, anamuita mimi andazi. Je, angekuwa mamake anatukanwa angejisikiaje? Angekuwa mamake anatukana kama vile angejisikiaje? Na uchungu wa mama nyote mnaojua. Sawa, mimi nitese, lakini usifike kwa pepo yangu, ile pepo yangu mimi. Si umeelewa? Haiwezekani mimi pepo yangu muitukane. Alafu huyo rais anawatuma watu wamtukane mama yangu mimi. Anawaaminisha watu mimi mbaya.
Hii issue ya andazi si ni ya juzi.
Ndio.
Nyuma kule mama alitukana kwa sababu gani?
Kwa sababu alisema kwamba Fei kashakula ugali na sukari. Lakini ugali na sukari sijala kipindi hichi ambacho sasa hivi upo na uzame nchini. Nimekula ugali na sukari nyuma. Kwa hiyo mkubwa kaongea vile kwa sababu ya uchungu. Na alikuwa anajua matatizo ambayo mimi ninapitia katika klabu.
Kama nimeelewa vizuri Masud, ni kwamba kwa sababu kwenye mgogoro wowote huwa kuna kichocheo. Yaani kile kitu ambacho ndo kinaanzisha ile safari yote ya mgogoro. Ukimsikiliza vizuri Feitoto unasikia kwamba vitu vingi vilianzia kwenye yeye kutuhumiwa kuuza mechi. Na unasema ni baadhi ya viongozi wakubwa tu kwenye
Kiongozi, Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa.
Kuna kiongozi ndani ya timu ambaye alikuwa anafanya hivyo.
Kiongozi ndani ya timu anafanya hivyo.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kwa maana bwana, nimesikia maneno 1 2 3.
Nimekaa naye na nikamueleza umenifanyia hivi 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 na hivi.
Okay.
Akasema tusameheane. Nikamwambia nimeshakusamehe. Nimekusamehe? Nishakusamehe. Ila tu ninachoomba mimi na yeye tumalizane niondoke. Lakini hakutaka.
Aha, kwa hiyo wewe hata ulipopata nafasi ya kuzungumza naye amkuzungumza katika
Nilimueleza matatizo yangu. Nimeeleza matatizo yangu nilikuwa nayo na yote ambayo alikuwa ananifanyia nilimueleza na nikamwambia, na mashahidi wapo. Nimemwambia 1 2 3, alikuwepo yeye na makamo wake. Lakini hapo kama anavyoaminisha tu kwamba mimi namkimbia. Mimi simkimbii kwa sababu mimi sijaua. Mimi nimekaa naye na nimezungumza naye na nimemwambia. Nimekaa naye masaa 6. Nimezungumza naye. Masaa 6 nimezungumza naye.
Hapo namzungumzia rais wa club.
Rais wa klabu nimekaa naye na makamo wake,
Okay. Mm.
Umekaa nao masaa 6, unaomba nini? Unataka nini?
Nimemwambia kwanza vitu ambavyo alikuwa ananitendea rais. Si umenifahamu? Nimemwambia, akaniambia bwana tusameheane. Nikamwambia nimeshakusamehe. Si ndio? Kwa sababu Yanga sio ya Hersi. Yanga ni ina watu wengi nyuma. Si umenifahamu? Kwa hiyo mimi nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia tusameheane, nikamwambia nimeshakusamehe, lakini sasa siwezi tena kurudi. Mimi ninachokuomba tukae chini hapa nilipofikia mimi panatosha.
Akasemaje?
Akanambia sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, nataka unanihitaji. Lakini mimi nafsi yangu haitaki tena. Nikamwambia basi sawa, nipeni siku 3 nikakae na familia yangu. Si umenifahamu? Nizungumze nao. Watachonishauri nitakuja kuzungumza na nyinyi.
Kwa hiyo Fei, kama nimekuelewa vizuri, msingi wa mgogoro wako na Yanga sio maslahi ya kimkataba.
Mkataba nimefunga mimi.
Kwa hiyo huna shida na vipengele vya mkataba kwa maana ya maslahi, mshahara, kile ulichopata wakati wa kusaini signing fee, hapo pako sawa. Shida ni kwenye manyanyaso.
Mimi sina, mimi shida ipo kwenye manyanyaso.
Okay.
Sio shida ya mshahara.
Okay.
Mshahara nimefunga mimi. Si umenifahamu? Mkataba nimefunga mimi. Si umenielewa vizuri? Mshahara ni wangu mimi. Lakini watoto walikuwa hawajui mimi nachukua kiasi gani. Lakini nilikuwa napambana kwa jasho na damu.
Tulipozungumza na rais wa Yanga anasema ile signing fee ilikuwa ni milioni 100, na anasema kwamba alisema kwamba ingetakiwa itoke katika mafungu manne.
Kwa miaka 4 ya mkataba.
Kwa miaka 4, milioni 25, 25 mpaka kumalizika. Anasema ulimuomba kwamba kuna mambo nataka kuyafanya nyumbani, kwa ungetamani ile milioni 100 uipate yote kwa pamoja. Anasema nao wakafanya huruma kwa kiasi kikubwa sana, wakafanya wema kwa kiasi kikubwa sana, wakakupa milioni 100 kwa pamoja.
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Mimi nafunga mkataba na Yanga. Nilikuwa sina msimamizi kwanza, mkataba huu mpya. Sina msimamizi.
Aha.
Engineer Hersi anampigia simu bi mkubwa. Huyo huyo ambaye anatumia watu mtukane, anampigia simu, anamwambia bwana, sisi Fei nataka tufunge naye mkataba. Mama akamwambia Engineer Hersi, nakuomba Fei mpe mikataba miaka hii
Miwili.
miwili. Si umenifahamu? Mpe mikataba miaka hii miwili. Engineer Hersi, kwa sababu mimi mambo ya mikataba sijui, Bi mkubwa kishanipigia simu akaniambia nenda Salamanda kasaini. Akanipigia simu mama, nikaenda kule. Nimewekwa pale kuanzia mchana sijui mpaka usiku, nakuja kusaini mkataba usiku saa 2. Ni mchezaji pia. Saa ngapi? Kuanzia saa mchana mpaka saa 2. Na saini mkataba mimi. Engineer Hersi anakuja kuniongezea mmoja, mimi sijui.
Mwaka.
Mwaka anaongeza tena mwingine mmoja. Yaani mimi nimezani miwili.
Kwa hiyo
Kumbe kuna mwingine
Sasa Fei, wewe yani mkataba ule
mimi sijui, mimi mkataba sijui
kwanza mkataba wako upo kwenye lugha gani?
Kiingereza.
Ni Kiingereza. Wewe unaweza kusoma Kiingereza vizuri?
Mimi sasa hivi nimepata wanasheria wameniambia mkataba ili ni saini kwanza niwe na uelewa mwenyewe. Nchi yangu ya Kitanzania naongea Kiswahili. Lazima unisainishe mkataba ambao mimi nauelewa na maandishi yake naelewa mle ndani ya Kiswahili.
Kwa siku hiyo Fei, ulipokwenda kusaini mkataba ulikuwa peke yako?
Peke yangu.
Huna mtu?
Sina mtu. Alikuwa Engineer Hersi, alikuwa Simon, alikuwa Arafati, alikuwa na mdhamini.
Mkataba uko kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Wewe hujui Kiingereza.
Sijui Kiingereza.
Lakini umeshaichezea timu.
Lakini nimeshaichezea timu.
Umeshatoka nayo huko ulikotoka.
Ndio.
Unakuwa unapokuja kwenye huu mkataba wa pili, wewe sio mgeni na Yanga.
Ndio.
Na wale si watu wabaya.
Ndio, nikaona hawezi kufanya kitu kingine chochote kibaya.
Si ndio?
Ni saini mkataba.
Uko naamini kwamba hii kitu itakuwa iko sawa.
Itakuwa iko sawa.
Kwa hiyo kosa ambalo leo unaliona ni kwamba wewe wakati una sign ulikuwa unajua una sign mkataba wa miaka miwili.
Miwili.
Kumbe katika ule mkataba umewekwa miaka mitatu.
Mitatu.
Mbona tunakuja hapo sasa?
Tukirudi kwenye swali ambalo tumemuuliza, amesema sio kweli kwamba ile signing fee alipewa zote ya miaka 4 kwamba milioni 100. It's not true. Ulipewa vipi?
Na saini ule mkataba wakanitilia milioni 10. Pap. Kunitilia milioni 10. Bi mkubwa akanipigia simu, vipi ushakutilia pesa zako zote? Nikamwambia mimi nimeona milioni 10. Umenifahamu? Bi mkubwa akapiga simu kina Engineer Hersi, akawampokelea simu. Anapiga simu apokee. Anambia Fei mwanangu hawanipokelei. Nikawapigia mie hawanipokelei. Kwa sababu ndio saini. Hawanipokelei. Nikasema wacha nistahimili, nikastahimili. Saini fee yangu mimi inalipwa mpaka kugombana nao. Kumpigia simu, kutuma message za vitisho. Umenifahamu? Mezi kani pesa zangu msinipe, mnipe hivi, si vile. Yaani mpaka Bimasa nao wapush tugombane ndio pesa yangu wakanitilia nusu. Tena hiyo wananipoza wanaendelea nusu.
Baada ya 10 ukaongeza ngapi?
20. Umenifahamu?
Bado 70 hapo.
Kwa hiyo mpaka inafika miezi 4, miezi 5, sometimes unaweza kufika hata nusu msimu, mzigo mwingine tena ndo unaingia. Si makubaliano ndio tukubaliana, lakini sasa mimi sijui kama katika mkataba umeandika tutakulipa kwa mafungu mafungu. Sijui kwa sababu Kiingereza sijui. Nimeenda kusaini mwenyewe peke yangu nikiwa.
Sasa kwa hiyo
Fei, kuna vitu gani vya, kuna swali la msingi samani Feti.
kwa hiyo ngoja tu hapo. Kwa hiyo ile pamoja na kwamba milioni 10 mara ya kwanza ukachukua, then ukaja ukachukua 20, baada ya muda ukaja kuchukua, ilikuwa ndani ya mwaka mmoja ilitimia milioni 100?
Sio mwaka mmoja. Sio mwaka mmoja.
Ni zaidi au chini?
Kama miaka miwili ilikuwa ishapita tena.
Ni miaka miwili.
Yaani mpaka tugombane. Tugombane fujo hivi ndo mzigo unaingia. Tugombane fujo mzigo unaingia.
Ndio 100 inakamilika.
Ndo 100 ikaja kupatikana.
Ndio kimi nakamilika. Ndio kaja kapatikana 100 pa.
Fei, kama nimekuelewa vizuri, sawa? Kuna mambo ambayo kuna mtazama Fei kwa mujibu wa maelezo yako, mtazama Fei Toto ambaye hana uelewa mzuri wa kimkataba wakati anapokwenda kusaini. Lugha ambayo imetumika sio rafiki sana kwa Fei Toto.
Sio rafiki sana.
Lakini kuna vitu ambavyo kichwani anaamini kwamba ndivyo vilivyowekwa pale kwenye mkataba.
Ndivyo. Kwa sababu tulikuwa tushaongea.
Kwa sababu mlishazungumza.
Tushazungumza na nimeunganishwa mimi, Engineer Hersi na bi mkubwa.
Okay.
Kuhusu miaka 2.
Miaka miwili.
Najaribu kuichambua hii alafu sasa twende pamoja. Sehemu nitakapotoka nje utanisahihisha. Kwa hiyo moja, umekwenda na picha ya kwamba una saini mkataba wa miaka 2.
Miwili.
Lakini kimsingi ulichosaini ni mkataba wa miaka 3.
Mitatu.
La kwanza.
La kwanza.
La pili, umesaini ukiwa na uelewa wa kwamba milioni 100 kama signing fee ni pesa ambayo italipwa
Italipwa mara moja.
Kwa pamoja, yes.
kwa mkupuo mmoja. Lakini
Ambayo lakini sio utaratibu.
Sio tulivyokubaliana.
Wewe uliomba
Yani mimi tulivyokubaliana, mimi unanipa mzigo wangu wote cash.
Kwenye
mlivyokubaliana.
Tulivyokubaliana kwenye mazungumzo yetu kati ya mimi, bi mkubwa na engineer kwa pamoja.
mazungumzo kumbe hiyo milioni 100 inakuja kwa pamoja. Kumbe kwenye mkataba ilikuwaje? Kwa sababu najua baadaye walikuja wanasheria kukufafanulia.
Ndo amekuja kunifafanulia tena, akaniambia bwana, kumbe mzigo wako unataka ulipwe kwa mafungu mafungu.
25 25.
Kwenye mkataba inasema.
Kwenye mkataba nini hivyo?
Haikuandikwa.
Lakini wao ndo walikuwa wanaongea.